Hii imekaaje kwa mtoto wa Kiislamu kutangaza mahari kubwa kulingana na karia yake?
Good. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia kuweza kukutana siku ya leo. Ifahamike hizo ndio sheria za dini yetu. Una taratibu zake, una mila zetu. Huyu binti mnamuita Hamisa Mobetto kuolewa kwa kiasi cha mali nyingi sana. Nimesikia, nimekuwa nikiperuzi katika mitandao, nimelitizama hilo. Ni swala zuri sana. Uislamu haujamzuia mtu kutaja mali nyingi na wala haujamzuia binti wa Kiislamu anayetaka kuolewa kutaja kiasi cha mali ndogo, ikiwa masahaba waliolewa ni kwa pete, hii pete. Lakini pia yani mahali ni kitu chochote ambacho binti yuakiridhia na anakitaka na amekipenda. Na mahali leo imekuwa ni desturi watu hutaja wazazi, lakini mahali ataje binti yule anayeolewa. Na ni vizuri zaidi ukasema kile ambacho yule unayemkusudia ambaye ni bwana harusi anachokiweza. Aziz Ki anapata mshahara mzuri katika haya ya mipira, kwa hiyo analiweza hilo, na ni swala zuri sana. Kutaja mahali ndogo ni zuri na kutaja mahali nyingi pia ni nzuri sana.
Vipi kuhusiana na utabiri wako, kwa sababu wewe ni mume wa majini yote?
Hii ndoa ipo, ndoa ipo kwa sababu tumeona kwamba Hamisa ni sala. Ujue Mwenyezi Mungu anatia wepesi katika swala ambalo uko na nia nalo. Innama amal binniyati, matendo yote yanaambatana na nia. Hawa wako nia ya ndoa, kuachilia mbali kwa tabia. Tuombe dua. Sababu gani nawasema hivyo? Ikiwa watu ni maarufu, wanafunga ndoa, wanaoa na kuolewa, wengine mpaka ifikia pahala wanawabadilisha wenzao dini ili waweze kutimiza swala la ndoa. Ndoa ni sunna ya manabii na mitume, na mwenye kuchukia sio katika Uislamu. Kwa hiyo kwanza nitoe pongezi kuona wasanii watu mashuhuri maarufu ambao wao ni vioo vya jamii. Kwa hiyo ndio maana hata wasanii wanapokuwa wanaimba miziki wajitahidi zile beti zao, mashairi yao yawe ni mashairi yenye kufundisha kwamba watu wanapata faida katika yale ambayo wanayafikisha. Kwa hiyo wasanii kuoa kwanza ni swala zuri, lakini pili itawatia watu motisha, yani kwamba mtu fulani kaoa, mtu fulani kaongeza mke bwana, msanii fulani kaoa, mtu fulani kamsilimisha, kwamba yale ambayo hayawezekani kwanza wasanii wakiyafanya, sisi watu ambao ni malolimodo wao ambao wamezoea kumuona msanii fulani anafanya hili, itakuwa ni namna moja au namna nyingine kuweza kumtia hamasa au nguvu kuweza kuliendea hilo ya.
Na vipi kwenye utabiri wako sasa, itadumu au haitodumu?
Ndoa itadumu. Ndoa itadumu, na haya yawe ni maneno ambao kwanza nikwambie, Hamisa anakwenda kuolewa na Aziz au Aziz zinaendana. Leo imekuwa ni mtihani, ndoa nyingi zimekuwa sio zenye kudumu. Moja ambacho kinasababisha ndoa sio zenye kudumu. Leo unakuta mtu ameolewa tena ndoa ya gharama, lakini ndoa hiyo imekuwa sio yenye kudumu. Swala, jambo la kwanza ambalo linasababisha ndoa kutodumu, bimaana nyota zinakuwa sio zenye kuendana. Yani bimaana ni moto pamoja na maji au mafuta pamoja na maji. Unakuta mtu ana nyota ya punda au mtu ana nyota ya paka. Yapo haya. Kwa hiyo Hamisa nyota yake na huyu kijana anayeenda kumwoa, mimi kwa maono yangu na kwa karama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia, ndoa itakuwepo na ndoa itadumu, na Mwenyezi Mungu akawafikishe katika kheri, ili kwa sababu wanalokusudia ni la kheri, na jambo lolote la kheri wanasema Mtume Muhammad sallam akaliombea, lakini ikiwa ni jambo baya Mtume sallam hakuliombea. Kwa hiyo hawa ni kuombea salama, waendelee wadumu katika ndoa na waweze kupata watoto waliokuwa ni wema, kwa sababu unapokuwa katika ndoa na usizae unakuwa kidogo ni mtihani. Na kuna wengine wamekata tamaa. Hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu, kwamba mtu fulani hawezi kuzaa. Ndio maana mimi mtu aliyokata tamaa anapokuja kwangu humpa faraja na kupona, kwa sababu wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Kesho yetu sisi anaijua Mwenyezi Mungu. Kwa mtu ana uzazi, kukosa kwake uzazi imekuwa ni bakora, yamekuwa ni madhaifu ya kutukanwa, madhaifu ya kusemwa, kwa sababu hayuko na uzazi. Yeah.
Sawa, shukrani sana kwa muda wako.
Yeah.